Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Asante.
Nasinyati. Una shida gani kwenye tumbo?
Naumwa sana.
Sana. Inakuuma. Tangu lini?
Karibia mwezi wa nne huu.
Karibia mwezi wa 4. Unaamini Mungu?
Na
Haya, tulia niangalie kama unaamini. Na mimi naamini Bwana. Na Roho Mtakatifu naondoa hiyo maumivu. Sikilizia inatoka. Haya. Naondoa maneno ya maumivu kwa huyu dada ambaye anamtesa miaka sasa. Kupitia maji ya birika itoke kabisa sasa hivi. Asisikie tena. Mwache tu. Na moyo naondoa kila kitu. Maji haya yapite ndani. Sikilizia hiyo maji inapita ndani. Napooza kabisa inaondoa. Inaona inatoka, inatoka, inatolewa kabisa hiyo kitu. Hayo maumivu. Asante Yesu sababu wewe ni mwema. Yanatoka. Kunywa mengine. Meza ya maji. Meza. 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 Tulia sasa. Niangalie tu. Tulia tutasikia mna. Wewe tulia tu. Tulia tu. Mna kitu. Yaani naondoka moja kwa moja. Imeuma miezi mingapi?
minne.
Minne. Haijawahi kutulia. Leo ndio mwisho mwanangu. Na kwenda kukaa vizuri. Kwenda kukaa vizuri. Inakwenda kabisa. Inaisha kabisa. Hautasikia. Naona hata unaitafuta kwa mbali. Naona unaitafuta kwa mbali. Eh?
Sisikii.
Usikiaje nani? Eh! Si unaona? Hebu itafute, tunasikia? Njoo mwanangu, njoo kwa huku. Tayari, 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 tayari. Tayari hiyo. Tayari hiyo. Tayari hiyo.
Amepona.
Si unasikia mna? Si unasikia mwanangu hamna?
Hamna.
Sema nimepona, asante Yesu. Sema nimepona, asante Yesu. My God. Oh mama, njoo. Njoo. Unasemaje?
Sina usemi mtumishi, namshukuru Mungu kwa kweli, nimesumbuka, nimechoka, nimelazwa hospitalini kama mara 4 hivi.
Eh. Eh. Eh?
Yaani mtumishi, sijui ni
Njoo mama, njoo. Huyu mtoto amefanyaje? Njoo mwanangu mzuri. Eh?
mtoto wangu alianza tu kuumwa ghafla kuanzia mwezi wa 9 hivi, mwezi wa 10, mwezi wa 11 ndo akaja akazidiwa kabisa.
Eh. Eh.
Kwa kweli nikalazwa kama mara 4 hivi mtumishi.
Unalazwa na huyu mtoto? Eh?
Unasemaje mtumishi?
Umewahi kulazwa na huyu mtoto?
Nimelazwa mara 4 mtumishi.
Mara 4.
Leo hii hata nilikuwa nanyanyuka niende hospitali nikapata shida ambayo ameniambia nimlete kwanza apate maombi ili nirudi tena hospitalini mtumishi.
Ulimbeba?
Tumebeba ndio.
Nani aliona mtu anabebwa akaingizwa ndani? Ah, wewe nani aliona mtu anabebwa kabisa, anabebwa? Sasa huyu hapa njoo, angalia anafutia mama yake machozi. Njoo mama, njoo. Angalia, fanya hivi. Ulibebwa dada? Ulibebwa, ulikuwa unabebwa? Uliingizwa hapa ndani wakati unabebwa. Baada kunaza chini. Oh. Mama, wewe ulikuwa unamwona mtoto nimeona amebebwa na kiti tena. Nani alikuja kuchukua kiti akapeleka?
Watu.
Wewe ndio ulichukua kiti ukaenda kuchukua naye kule nje. Huyu hapa sasa. Hebu nenda mpaka kule nje toka alafu rudi. Nenda.
Ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wanapiga magoti kwa Mungu, ufufuo umekaribia. Acha kuzubaa, rudisha
Enda tena mtumishi.
Si unapata nyumbani sasa?
Natoa hiyo sadaka, natoa hiyo hela ndogo napeleka hospitali.
Toa, leta hiyo hela. Angalia. Anasema natoa, alijiandaa kupeleka hela. Angalia, angalia.
Asante.
Angalia. Kumbe alikuwa anasema ngoja tu nipitie kwa huyu, apitishwe hapa alafu nimshushe. Hapa ukipitisha hata kama amekufa anafufuka. Hapa lazima. Ndio, hebu fungua hiyo hela mama, fungua.
Natoa sadaka Mungu Baba. Oh.
Ndio hii ulikuwa unataka kupeleka nayo baadaye.
Mtumishi, nakwambia nimechoka, nimechoka hapa nilipo, nimeuza kambuzi hapo nyumbani, nimepata hela kidogo.
Angalia, alikuwa anamaliza hiyo ibada aombewe. Hapa ni zaidi ya hospitali.
Yes, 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 yes.
Ni zaidi ya hospitali.
Ndio.
Sasa nabariki hela. Bwana Yesu, hii hela akanunue chai, sukari, majani, natoa na mimi kama sadaka. Wasiende tena hospitali, lakini mtoto amepona. Chukua mwanangu. Nenda na